Safi sana basi mtazamaji wangu wa Ugo Media, karibu tena katika channel yetu. Na mtazamaji, leo hii basi kuna taarifa ambazo ningependa zaidi niweze kupasha kuhusiana basi na Pastor Ng'ang'a pamoja na Esther Passaris. Najua kwamba msemaji upo katika hali ange zaidi msemaji uweze kupata zaidi yale ambayo yameweza kutokeza baina ya hawa wawili. Pastor Ng'ang'a msemaji ni mhubiri ambaye msemaji anahubiri hapa jijini Nairobi na pamoja msemaji na Esther Passaris, yeye basi ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi. Na msemaji ningependa zaidi basi kuelezea yale ambayo Pastor Ng'ang'a ameweza kumjibu Esther Passaris. Hii ni baada ya msemaji Esther Passaris kusema kwamba basi DCI waweze kumwangazia zaidi basi mhubiri huyu kwamba basi kuna ile assault case ambayo msemaji aliweza kuwa akisema pale. Na leo hii msemaji Pastor Ng'ang'a zaidi ameweza kujibu akiweza kusema kwamba wameweza basi kuniripoti mimi kwa DCI kwamba na mimi basi nataka ni waripoti wao basi kwa Mungu. Ni jambo ambalo sasa Pastor Ng'ang'a ameweza kujibu. Na msomaji, nikiweza kusomea zaidi ujumbe katika lugha ya Kimombo, ujumbe unasema kwamba I hear I have been reported to parliament and I know they will send me to police to arrest me. This is the second time I'm being attacked for no reason. You have reported me to parliament. Now let me report you to God. I'm the chief general. Ni ujumbe ambao msomaji tunaona kwamba basi mhubiri Pastor Ng'ang'a ameweza zaidi kumjibu Esther Passaris akiweza kusema kwamba licha kwamba yeye wameweza kumshtaki kwa bunge la Kenya, na msemaji akiweza kusema kwamba yeye basi yuko tayari zaidi kumripoti hao kwa Mungu. Ni jambo ambalo basi Pastor Ng'ang'a ameweza kujibu pale. Je, msemaji, tunangojea zaidi tuweze kuona serikali basi itaweza kufanya vipi kuhusiana na mhubiri huyu ambaye msemaji huwa anahubiri mahubiri yake pia attention. Msemaji, endelea kujiunga pamoja na Ugo Media uweze kupata taarifa kama hizi na zinginezo.